Katika jambo hili ambalo linaendelea katika nchi yetu, ikumbukwe tunaenda kupiga kura mwaka 2025 mwezi Oktoba, huku baadhi wakisema Oktoba tunatiki na wengine wakisema no reform no election. Lakini wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook ametoa maoni yake akisema kwamba kura hazilindwi kwa majabali na marungu, bali sheria na kanuni. Ameeleza mambo kadhaa huku akikumbuka yeye namna ambavyo alikuwa amegombea huko katika jimbo la Busokelo miaka iliyopita, ambapo mambo yaliyokuwa yametokea yalitokea. Lakini hapa anasema mwaka 2025, mwaka 2020 niligombea, nililinda kura zangu, nikakusanya matokeo yangu kutoka vituo vyote vya kupiga kura kwa wakati. Returning officer wa jimbo la Busokelo hakuhitaji matokeo yangu ili kujumlisha kura za jimbo kupata mshindi. Alikuwa na matokeo yake kwenye laptop. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba, na alisema wazi kwamba tayari ana matokeo, na baada ya mtifuano mkubwa akaniandikia barua kwa kiburi kabisa kwamba niende kokote ninakotaka. Wakili Mwabukusi anaendelea kutoa ushuhuda hapa akisema, nikaenda mahakamani, nilipowapelekea na walipopokea petition yangu na kuona nimeomba scrutiny ya kura zilizopigwa, mkurugenzi wa halmashauri hapa soma returning officer aliyeapishwa, tuliambiwa kiapo kinawafanya hawa waungwana kuwa watakatifu. Akaagiza wafanyakazi wake bila aibu, wakafungua masanduku ya kura, wakaanza kuchoma kura zangu na kupiga kura upya. Wakili Mwabukusi anaendelea kushuhudia akisema, nikakimbilia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakasema kwa kuwa niko mahakamani hawawezi kuingilia. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema, niliporudi mbio mahakamani, mahakama ikasema haiwezi kufanya chochote mpaka ni deposit milioni 12 taslimu kama dhamana kwa mujibu wa sheria na kanuni. Wakili Mwabukusi anamaliza kwa kusema, ndugu yangu, hauwezi kulinda kura kwa rungu na majabali. Kura zinalindwa kwa sheria na kanuni zinazohakikisha uwazi wa zoezi zima na uaminikaji wa mchakato wa uchaguzi. Yeyote anayekwambia utalinda kura zako Oktoba nje ya sheria na kanuni ni tapeli. Baada ya maoni hayo ama chapisho hilo ama ushuhuda huo alioutoa wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi, wasomaji wake katika ukurasa wa Facebook wametoa maoni yao pia mbalimbali, wakieleza mambo kadhaa ama kusikitishwa ama kujifunza kitu kutokana na andiko hili. Mtazamaji, wewe nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako, lakini Mariam Angabile ametoa maoni yake katika ukurasa huu wa Facebook wa Boniface Mwabukusi akisema, kumbe ndio maana wanasisitiza watu walinde kura huku wakijua haina madhara yoyote chanya, kama tumeshindwa kuheshimu sheria na kanuni ambavyo ndivyo vyenye uwezo wa kulinda haki ya mpiga kura na mpigiwa kura. Je, maneno ya linda kura yako yatakuwa na nguvu? Rafael Kopro Hens anasema hili taifa ni aibu kwa yale yanayojitokeza. Ukirejea kwa katiba yetu, MP ni yule anayejua kusoma na kuandika. Kwa hesabu fupi, taifa halitaki wasomi, bali sheria zitungwe na hawa watu. Dennis Joseph anasema kanisa Katoliki limetoa msimamo tarehe 23 Julai, tunafunga na wanyama wetu na kuiombea nchi mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko hakuna kushiriki uchaguzi. Duta Sagwa anasema Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo yake wanacheza na ustawi wa taifa letu, huyu ni muhuni. Gats, maoni mengi hapa yanaendelea, lakini Wasenga Swila anasema huu ndio ukweli, nchi hii kuna vyama vingine ni vya hovyo sana, wamejaa tamaa, hawawezi kabisa kusimamia haki. Mioyoni mwao hakuna haki, ila wamejaa tamaa ya mafanikio nje ya haki. Wanazunguka kuwa rubuni wa Tanzania kwamba wanaweza kulinda kura wakapambana na mfumo huu wa uchaguzi laghai wakaushinda. Kwanza wao wenyewe wanajua kwamba hawawezi kuushinda, ila kwa sababu ya tamaa tu wameendelea kuwalaghai wananchi. Kobelo Chanda anasema na CCM wakisikia hivyo eti ulinde kura wanacheka, unakula rungu mahakamani, itakuwa huku Shintimbi uchochoroni, ataniona nani mimi cha kofia. Lufingo lina nine anasema tumeshakubaliana kulinda kura yako ni kubaki nayo nyumbani mwako ili isiibiwe, tusiende kwenye vituo vya kupiga kura. Rehema Shauli anasema aise, kwa hiyo CCM ndio inaamua wanamtaka nani ashinde na nani wa kwenda naye bungeni. So sad. Mary Kendo anasema aise. Josephine Kabuka anasema alafu watu wanajitoa ufahamu eti Oktoba wanatiki. Mtazamaji, maoni ni mengi ambayo yametolewa katika ukurasa huu wa Facebook wa Boniface Anyisire Mwabukusi, lakini nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa hapa Nyikani TV Africa katika comment selection kutokana na makala hii iliyochapishwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi akisema kura hazilindwi kwa majabali na marungu, bali sheria na kanuni. Mtazamaji, karibu.